Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 29 ya mwezi wa saba. Na tafakari yetu tunaipata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya 3 hadi ya 8. Inazungumza habari za Musa mtumishi wa Mungu ambaye alipewa maneno na Bwana kaja kuwaeleza wana wa Israeli. Na maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Musa, Musa aliandika haya maneno na akaondoka asubuhi na mapema akamjengea Bwana madhabahu. Na katika kitendo cha kumjengea Bwana madhabahu ndipo akawachukua vijana wakaja wakachinja sadaka za kuteketezwa. Na zile sadaka za kuteketezwa walipozichinja, wakamtolea Bwana sadaka za amani, sadaka za damu ya ng'ombe. Na baadaye anachukua damu anaitia katika mabakuli, na ile nusu ya damu ananyunyizia juu ya madhabahu, na akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwao, na wote wakasema kwa pamoja, hayo maneno ambayo Bwana ametutendea, ameyanena, tutayatii kwa pamoja. Basi Musa anakuja kuzungumza kwamba hii ndio damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nasi katika hayo yote. Kuanzia hapa ndipo sasa tunaanza kuona mpango wa Mwenyezi Mungu aliokuwa nao katika kuweza kuwatoa wana wa Israeli kule Misri wakiwa jangwani. Anafanya nao agano. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili. Inaweza kawa kati ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu na mwanadamu, kikundi kimoja cha ukoo na kikundi kingine. Na bila damu agano haliwezi kusimama. Kwa hiyo ukiona tu kuna agano utambue damu inamwagika. Na ukiona pia kuna madhabahu utambue kwamba kuna damu. Na ukiona pia kuna madhabahu utambue kwamba kuna sadaka. Kwa hiyo kuna vitu vinne vya msingi vinavyoendana kwa pamoja. Ya kwanza, agano lina damu. Ya pili, madhabahu yana damu. Ya tatu, sadaka ile lazima damu imwagike. Na ya nne ndio damu yenyewe. Hivi vinafunga hilo agano. Katika Agano Jipya unakuja kumuona Yesu anakuja na yeye mwenyewe kufanya vile vile. Ya kwanza, yeye ni sadaka iliyokamilika. Anaimwaga damu yake kama ilivyokuwa katika Agano la Kale. Vile vile pia msalaba wake unatumika kuweza kuwa madhabahu, kuweza kutulinda sisi. Na baada ya hayo yote analifunga lile agano kati ya sisi na Mwenyezi Mungu. Sasa ili agano ambalo wana wa Israeli wanalifunga, waliahidi utii kwa Mwenyezi Mungu. Sisi nasi katika maagano yetu ya ubatizo ambayo tuko nayo, tuliahidi utii kwa Mwenyezi Mungu kwamba tutamtii Mwenyezi Mungu, tutashika amri zake, hatuwezi kuvunja amri zake. Na hao walipoahidi utii kwa Mwenyezi Mungu ndipo wakawa taifa takatifu na Mwenyezi Mungu akawa ni Mungu wao. Nyakati hizi ambazo tuko nazo tunajikuta kama tuko katika mashaka makubwa sana ya maisha. Mungu kama hayuko pamoja na sisi. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba tuna damu ya Yesu. Sisi ni watu wa agano. Sisi ni watu ambao msalaba ndio madhabahu yetu. Sisi ni watu ambao tayari Yesu alishajitoa sadaka akalipa damu yake. Hatuna haja ya kuendelea kutoa sadaka za wanyama. Hatuna haja ya kuendelea kutoa sadaka za vitu mbalimbali katika mambo ya ibada za mizimu. Hatuna haja ya kuendelea kujenga madhabahu katika maeneo yetu, madhabahu katika mambo ya mamila na desturi ambayo yanatesa familia zetu. Hatuna haja ya kuendelea kumwaga damu, damu za watoto wasiokuwa na hatia katika swala zima la utoaji mimba, damu za ndugu zetu ili kuweza kupata mali na vitu vingine. Damu ya Yesu inatosha katika swala zima kuweza kutulinda. Na kusisi kwa leo, damu ya Yesu ambayo tunaiadhimisha katika mwezi wa saba iweze kuwa ulinzi kwako. Damu ya Yesu iweze kuwa faraja kwako. Damu ya Yesu ikutoe katika swala zima la kila aina mabaya. Usisahau uweze kuwa mtii katika ahadi za Mwenyezi Mungu, naye atakubariki. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.